Shime ikhwani, tuisome Qur'ani.
Swala la tatu, Abu Yasir amuuliza Huyay bin Akhtab, madha fi nafsika fihi, sasa niambie katika nafsi yako kuna nini kumhusu. Hadha huwa marbat al-faras, hadha huwa marbat al-faras. Huyay bin Akhtab amjibu ndugu yake Abu Yasir bin Akhtab, Safia yuko pale asikia, asema adawatuhu ma baqit, adawatuhu ma baqitu, nitamfanyia uadui mpaka nife. Wazi wazi. Wa Safia bint Huyay tasma, bint Huyay bin Akhtab, ambaye baadaye akaja akawa zawjat an-nabii sallallahu alayhi wasallam, akatoa maneno haya akaeleza. Kwa hivyo unaposoma aya hii ya ikhwan, Allah subhanahu wa ta'ala akituambia min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, ni kwamba haki ile ilidhihiri kweli kwao. Kwa hivyo kukanusha kwao ni kukanusha kwa sababu ya inad, na kukanusha kwa sababu ya uadui, na kukanusha kwa sababu ya hasad na chuki, lakini sio kukanusha kwa sababu ati walikuwa hawajui au kwa sababu walikuwa ni wajinga. نواصل بعد الأذان إن شاء الله. هذه الفائدة الثانية يا إخوان المستنبطة من هذه الآية كما ذكرها العلماء في تفاسيرهم. Hii ndio faida ya pili tunayoitoa katika aya hii au iliyotajwa katika aya hii kama walivyotaja wanazuoni wa tafsiri katika vitabu vyao. Kufikia hapa ayuha alikhwa alkiram, itakuwa tumekamilisha tafsiri ya hii aya 109. Wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kufaran hasadan min indi anfusihim, na mafunzo yake mawili makubwa mazito ambayo tumeyapata kutokana na aya hii. La kwanza kama alivyotaja Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi, ni tahadhari kwa waumini na waislamu kutahadhari na hii sifa ya ambayo imejulikana kwamba ni sifa ya Mayahudi, mpaka wanazuoni, baadhi ya wanazuoni akiwemo Sheikh Al-Allama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema ikimaanisha ya kwamba mu'min au muislamu aliye na sifa hii ya hasad, huwa muislamu huyo amebeba miongoni mwa sifa za Mayahudi. Sababu hasad ni sifa waliojulikana nayo Mayahudi, ambayo athari yake ikawa ni kubwa na athari mbovu, mpaka ikawapelekea wao kutamani waislamu waritadi, na athari hiyo ikawapelekea waislamu, ikawapelekea kujenga zam au madai ya batil kwamba ati wale kufaru Makka wako katika uongofu zaidi kushinda hata waumini. Na funzo la pili ikhwan, kama tulivyolibainisha sasa hivi, ya kwamba kuna aina mbili ya watu wanaokanusha au watu wanaoregesha haki au watu wanaokataa haki. Aina ya kwanza ni yule ambaye akanusha wa huwa la ya'lam wa la yamliku shay'an min al-ilm wa lam yani wala yadri ma yaqul, wa hadha hukmuhu ma'ruf fi sharia. Takuja kueleza siku nyingine inshallah kwa kirefu hukumu yake. Hadha al-jahil wa huwa yani yukadhib bima yukhbar bihi au bima yunqal ilayhi min al-haq. Nyingine ya pili ya ikhwan, hukumu ya pili au aina ya pili, huwa alladhi yaruddu al-haq walladhi yukadhib wa huwa ya'lam wa huwa ala ilm wa huwa ala bayan. Huyo hukumu yake ni ashad, na yule anayefanya kadhalika jambo hili anakuwa ni mwenye kujifananisha na Mayahudi, kama qala al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Yoyote katika Muislamu ambaye aikataa haki na huku yajua, aregesha ukweli na huku yajua kwamba huu ni ukweli, lakinahu yaruddu alhaq inadan, huyo huwa amebeba mmoja wapo wa sifa za Mayahudi, kwa sababu hiyo ni sifa ya Mayahudi. Mayahudi sifa yao ni kwamba walikuwa ni wakanushaji, ni wenye kukataa, wa hum ya'lamun, na huko wanajua, si kwamba ati walikuwa hawajui. Aya ya pili ya mbele ya ikhwan, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia 110, wa aqimu salata wa atu zakata wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah inna Allaha bima ta'maluna basir. Aya hii ikhwan, wanazuoni wameiwekea munasaba mkubwa mzito sana pamoja na aya hii 109. Wewe ukisoma hivi moja kwa moja huenda usione ile alaka au usione ile wajhu rabt au wajhu almunasaba Baina hadhihi al-aya wallati sabaqatha au wallati qablaha. Waweza kuona hii aya tuambiwa kuhusu Mayahudi, halafu aya inayofuata tuambiwa tuswali, tutoe zaka. La, kuna hikma ya ikhwan. Wajhu almunasaba baina ya aya hii na aya iliyotangulia. Kabla tujaingia ndani katika tafsiri, sikizeni wajhu almunasaba ya ikhwan kwa makini. Wajhu almunasaba ni kama ifuatavyo. Kule nyuma waumini na waislamu wameambiwa fa'fu wasfahu hatta yati Allahu biamri, bado haijashuka amri ya jihad, ala qawli baadhi alulama, ulama at-tafsir, kwa sababu aya hii ni miongoni mwa aya almutanaza' fiha min haythu naskhiha wa adami naskhiha. Naskhu fi alquran ya ikhwan inagawanyika aina mbili. Katika maneno haya kidogo ni ya kielimu. Kuna baadhi ya aya ambazo wanazuoni bil ijma' wamekubaliana kwamba aya hizi ni mansukha, ambazo ni chache kidogo sana. Halafu aya nyingi ambazo zimetajwa ndani ya Qur'ani kwamba ni mansukha, hizi ni mutanaza, kuna khilafu ndani yake. Hii ni mojawapo. Aya hii ni mojawapo wa aya zile aya ambazo wanazuoni wakakhtalifiana, je, hapa naskhu iko au hakuna? Baadhi ya wanazuoni au waweza kusema jumhur ulama min al-mufassirin wakasema hadhihi al-aya mansukha bi ayati as-sayf, hadhihi al-aya mansukha bi ayati al-jihad. Kina al-Baghawi fi Ma'alim at-Tanzil na wengineo min ulama at-tafsir, Ibn Kathir na wengineo, na wengine katika ulama at-tafsir wakasema la, hadhihi al-aya muhkama ghair mansukha. Aya ikiwa si mansukha katika Qur'ani inaitwa muhkama. Hatutaki kwenda huko mbali ya ikhwan, turudi hapa katika munasaba, kisha baadaye tutakwenda mbele. Katika munasaba wa hii aya waumini wameambiwa fa'fu wasfahu. Madha baqi ya ikhwan? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, angalia hikma na angalia balagha na angalia ijaz ya Qur'ani aliyoweka Allah tabaraka wa ta'ala fi hadhihi al-aya. Wanazuoni wetu wanatuambia subhanahu wa ta'ala, baada ya kutubainishia makaid al-yahud, kaid ya mayahudi juu ya waumini, hasad ya mayahudi juu ya waumini, kwamba wanatamani waritad, wanatamani warudi, watoke katika iman, warudi katika ukafiri na jahilia. Na kule fi surati an-nisa wanawaambia makafiri wa Makka kwamba nyinyi makafiri mnaosujudia masanamu mna uongofu zaidi kuliko hawa waumini. Haya maneno mazito, haya mambo mabaya, mambo ambayo yanasababisha rabka kati ya waumini na kati ya Waislamu, na wao wangali bado ni wachache madhaifu. Sasa wafanyeje? Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii inayofuata wanasema wanazuoni tafsiri ikhwan, yurshiduhumullahu tabaraka wa ta'ala ila da'aimi wahdati as-saff. Allah subhanahu wa ta'ala anawapa mwelekeo katika mambo ambayo yatawafanya waislamu washikamane, wawe pamoja, mambo ambayo yatawapa waislamu nguvu kabla ya jihad, kabla ya qital, kabla ya kusimamisha saif. Allah subhanahu wa ta'ala kule nyuma kwanza amewaambia fa'fu wasfahu, halafu sasa anawapa da'aim, nguzo ambazo waislamu wakishikamana nazo, nguzo hizo waislamu watakuwa ni neno moja, waislamu watasimama kuwa ni kitu kimoja, watakuwa ni nguvu moja dhidi ya hasad al-yahud, dhidi ya bughdha ya mayahudi, na dhidi ya kaid ya a'da al-islam من اليهود والنصارى والمشركين والمنافقين، كل هؤلاء أعداء الإسلام. الركن الأول ما هو؟ أقيموا الصلاة. الركن الثاني وآتوا الزكاة. Hizi nguzo mbili nyinyi waislamu mkishikamana mkatekeleza nguzo hizi mbili, nyinyi mtakuwa neno moja. Kabla ya qital, kabla ya jihad, nyinyi mtakuwa neno moja, mtaweza kusimama dhidi ya hasad al-yahud, mtaweza kusimama dhidi ya bughd al-yahud wa kaid al-yahud wal munafiqin na wengineo. Iqamat as-salah. Waona hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala imesimama namna gani katika aya hii. Na hii ndio alaka na munasaba wa kuingia iqamat as-salah baada ya kutuelezea wadda al-kathiru min ahli al-kitabi law yarudunakum min ba'di imanikum kuffara. Nyinyi mkishikamana na sala, hata wafanye watakavyofanya al-kufar min ahli al-kitab, waseme watakavyosema al-yahud, wafanye kaid watakavyofanya mayahudi, Lakini nyinyi Waislamu mkishikamana na sala, wafanye watakavyofanya, hawawezi kuwatoa katika dini yenu. Mkishikamana na zaka, waseme watakavyosema, wafanye kaid wanavyotaka kufanya, lakinnahum la yastati'una an yaruddukum an dinikum wala an yuza'zi'u saffakum wa wahdatakum. Hawawezi hata kutingisha ule umoja wenu na ile nguvu yenu, hawawezi. Mkishikamana na sala na mkashikamana na zaka. Daaim wahdat as-saf, nguzo za kusimamisha safu ya Waislamu kuwa ni moja. Uthibitisho wa maneno haya ya ikhwan utayapata katika sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam, kwamba sala ni moja katika rakaiz, moja katika daaim ambazo inawafanya Waislamu kusimama nguvu moja na inawafanya Waislamu kudhibiti namna jamaa watakavyofanya ile kaidi yao na hasad yao na bughdha yao na chuki yao na mbinu zao watakavyozifanya, wapange watakavyopanga, watengeneze watakavyotengeza, wafanye plan watakavyofanya fi layli wan nahar, yukhattitun mukhattatat khabitha dhidda almuslimin wa dhidda alislam. Lakini sisi Waislamu tukishikamana na iqamati salah na tukishikamana na itai zaka, kisha twende katika wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, hawa jamaa hawatuwezi. Bila ya panga, bila ya jihad, bila kabla hujafika huko hawatuwezi. Imani yetu itasimama madhubuti, wahda ya Waislamu itasimama madhubuti, na Waislamu watakuwa neno moja, saf moja. Rawa al-Imam al-Bukhari, rawa al-Imam al-Bukhari أين؟ في الأدب المفرد، ليس في الصحيح، في الأدب المفرد، وابن ماجه في سننه، وصححه ابن خزيمة. Kwa sababu usije ukashangaa ukasema mbona tunasema rawahu al-Bukhari alafu tunasema wasahahahu, kwa sababu ukisema wewe rawahu al-Bukhari ishatosha. Tamam? La, rawahu al-Bukhari fi sahihi ndio huna haja kusema tena sahahahu. Hakuna tena sahahahu fulan wala sahahahu fulan, la, rawahu al-Bukhari intaha. Lakini ukisema rawahu al-Bukhari fi adab al-mufrad au fi tarikh au kadha, lazima useme sahahahu man, sababu kwa sababu yale masharti aliyoweka Imam al-Bukhari fi sahihi sio masharti aliyoweka katika vitabu vyake vingine. Kwa hivyo katika adab al-mufrad ndio maana utaona kuna hadithi zingine ambazo hazifiki daraja tasiha, lakini hadithi hii ni sahih, sahahu al-Imam Ibn Khuzaimah rahmatullahi ta'ala alayh, kadhalika Sheikh al-Albani fi al-Jami'. روى الإمام البخاري في الأدب المفرد وابن ماجه في سننه، وصححه ابن خزيمة من حديث عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Asikiza maneno ya Mtume alayhi salam, maneno haya tunamaliza nayo darasa ya ikhwan. Ma hasadatkum alyahud ala shay'in ma hasadukum ala at-taslim wat-ta'min. Mtume alayhi salatu wasalam anasema fi hadithi Aisha, ma hasadatkum alyahud, mayahudi hawa hawahusudu nyinyi waumini juu ya jambo, ala shay'in, juu ya jambo, ma hasadukum, kuliko hasadi yao juu ya mambo mawili. Yani hakuna hasad ambayo mayahudi inawaumiza na inawafanya wawahusudie zaidi kuliko haya mambo mawili ambayo nyinyi waislamu mwayafanya. Al-amru al-awwal ma hu? Yaqulu nabii alayhi salatu wasalam, ha, at-taslim, kutoa salamu. Kutoa salamu. Ile kutoa salamu ile ni jambo ambalo hadha at-taslim min ashadd al-umuri waq'an fi nufus al-yahud. Hii salamu tulionayo sisi waislamu, hawana salamu wao. Hii salamu sisi waislamu tunayopeana tukionana, kila tukionana, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa alaykum salam. Hili jambo Mtume alayhi salatu wasalam asema linawaumiza sana Mayahudi. Hakuna jambo ambalo wanatuhusudia nalo sisi waumini kushinda mambo haya mawili. La kwanza ni salamu ile sisi waislamu. Kwa hivyo Yahudi akisikia assalamu alaykum, muislamu asema wa alaykum salam, yuwa katika kabisa moyo wake yuwa haribika haribika kabisa. Atamani lau kama kuna njia ile salamu isitolewe.
Wanafanya kila bidii. Muislamu asiseme tena salamu. Asemeje? Hai. Asitoe tena salamu. Naam, kama anavyosema ndugu yetu kadhalika kwenye simu, halo halo. Usitoe tena salamu. Kaid ya kila aina. لأنهم يحسدوننا على هذا السلام، على هذا التسليم، يحسدوننا عليه. Ndio pale utaona baadhi ya Waislamu vijana wa Kiislamu ile salamu kwa sababu ya kugiza miondoko na mienendo ya wasiokuwa Waislamu wanaghurika na kuacha taalimu alislam na kuacha akhlaq alislam. Vijana wawili wanakutana barabarani, vipi mambo poa? Tayeb, wewe ni salamu kabla ya poa na baridi na awal shay assalamu alaykum wa rahmatullah, alafu uende katika yale mambo yako ya poa na nini. هذا الأمر الأول يا إخوان. الأمر الثاني يقول عليه الصلاة والسلام والتأمين. Turudi kwenye sala. والتأمين na amin. Ile kusema amin ndani ya sala. Hili ni jambo ambalo yakulu al-Mustafa alayhi salatu wasalam ma hasadukum ala at-taslim au as-salam wa ala madha at-ta'min. Hii ta'min ya sala hii. Imamu akisema wala dhalin, sisi tuitikia msikiti mzima amin. Hili jambo ambalo linawaumiza kabisa kabisa moyo wao. Hutaki hata kusikia as-salah. Kwa hivyo ikhwan, tunakomea hapa, lakini tubebe funzo hili kwanza kabisa katika moyo wetu. Tutakuja kukamilisha fi darsin lahiq insha Allah taala, ya kwamba haya ambayo ameyataja Allah tabaraka wa taala fi hadhihi al-aya, fi al-aya al-ashira ba'da al-mi'a, yadhkuru Allah tabaraka wa taala rabbuna da'aim وحدة صف المسلمين وجمع الكلمة. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلني وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ayashime ikhwani, tuisome